Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia? Mheshimiwa mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni kuonyesha vile hali ilivyo katika taifa letu la Kenya. Hatimaye ODM ambayo iliingia katika serikali jumuishi kabla ya Raila Odinga kuaga dunia imejiondoa kwa Rais William Ruto. Kivipi? Siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, kulikuwa na sherehe kali za kusherekea Labor Day. Najua wafanyikazi ni wengi, hata mimi kuna wakati nilikuwa nimeajiriwa kwa takriban miaka 8 hivi, nikaachana na kazi za wenyewe. Kwa hivyo kulikuwa na sherehe. Sherehe hizi zilikuwa zinafanyika katika kaunti ya Vihiga, to be specific, katika shule ya upili ama uwanja wa shule ya upili ya Javakali katika kaunti ya Vihiga. Sasa ODM imejiondoa kivipi kwa Rais William Ruto? Kwa hafla ile hatukumuona mwenyekiti wa kitaifa ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, akihudhuria sherehe ile, ambao wamekuwa wakiimba tu tamu hapa. Hatukuona Junet Mohamed akihudhuria sherehe ile. Hatukuona Oburu Odinga akihudhuria sherehe ile, kumaanisha wamejiondoa kwa Rais William Ruto. Unajua hawa ambao unazungumzia walihudhuria mazishi ya mzazi wa waziri wa barabara humu nchini Davis Chirchir, mzazi wake alikuwa anazikwa siku ya Alhamisi, walikuwa pale, lakini sherehe sasa za kitaifa hawakuonekana. Kwa nini? Nitakueleza kwa kina na kile ambacho kiliweza kuendelea kwa sherehe zile. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi eleki. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hii alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi eleki. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wowote tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Na hata wale mawaziri waliounda serikali hii jumuishi kupitia Raila Odinga hayati hawakuwa pale. Vile mnajua ODM mawaziri wao wane wako katika serikali jumuishi ya Rais William Ruto. Hatukumuona John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha ama hazina kuu, hakuwa. Waziri wa madini Ali Hassan Joho hatukumuona. Waziri wa kawi ama nishati ukipenda, ambaye ni Opiyo Wandayi ambaye anatoka hapa Siaya avuke aingie kwa hii sherehe penye ilikuwa Vihiga, hakuwa pale, ila tu tulimuona mmoja tu, huyu wa cooperatives ambaye anaitwa Wycliffe Oparanya, kwa sababu kulikuwa unajua Vihiga na Kakamega ni next to, eh? Sasa yeye alikuwa pale, lakini hao wengine hawakuonekana. Gladys Wanga hawakuwa, Junet Mohamed hawakuwa, Oburu Odinga hawakuwa. Ni kipi ambacho kiliendelea katika sherehe zile? Point number 1. Labor Day turned to be a UDA rally. Kivipi? Wale watu ambao waliweza kuhudhuria sherehe ile walikuwa wamevalishwa tishati za chama cha UDA, walikuwa wamevalishwa kofia za chama cha UDA. Kumaanisha sio sherehe tulikuwa nazo, tulikuwa na rally ya kisiasa. Ni kivipi wakati wengine wanasherekea, wengine wakidai kuongezewa mishahara, mnavalia tisheti za chama cha UDA na kofia za chama husika cha UDA, kwa sababu Ruto ndiye mwenye chama, alikuwa pale ana oversight ama ana preside over function ile, alafu mnakuja ni kama campaign. Number 2, ni kipi ambacho kiliweza kushuhudiwa pale? Two-term campaigns took the stage.
Yaani nilishangaa huyu katibu mkuu huyu wa wafanyikazi humu nchini ambaye anaitwa Francis Atwoli anageuka, alianza kucampaign for Rais William Ruto two term, two term. Acha nikuonyeshe ndio utaamini.
Two term! Two term! Two term! Two term!
Sauti hiyo ni ya Francis Atwoli. Kwa hivyo tunaweza kusema in short, badala ya kusherekea, badala ya kuwa na mkutano wa Labor Day, kile ambacho tuliweza kushuhudia ni siasa tupu, kampeni hapa na pale. Watu wakaacha kuadhimisha ama kusherekea siku hii ya Labor Day. Watu wakaacha kwenda mashule kwa sababu ni likizo ya kitaifa. Wanafunzi hawakuenda darasani leo, wakaenda likizo kidogo, lakini wengine walikuwa kwa kampeni, hawakuwa kwa likizo ama kusherekea siku hii ya Labor Day humu nchini, walikuwa kwa kampeni. Huyu Francis Atwoli ndiye siku moja alikuwa anasema kabla ya uchaguzi uliopita wa 2022, yeye ndiye alikuwa na msimamo mkali, akasema ya kwamba ikifika tarehe 8 mwezi wa 8, sijui tarehe 9, miti yote ikatwe Sugoi kwa sababu Raila anaenda kumshinda Ruto, na Ruto akishindwa asije akatumia mti mmoja kule Sugoi kujinyonga kwa sababu atashindwa. Yeye ndiye alikuwa anasema hivyo, lakini sasa hivi anasema two term, two term, two term. Yeye ni opportunist. Vile aliona Raila amezama, akavuka akaingia kwa serikali ili asije akaandamwe, ang'olewe kutoka wadhifa ambao anashikilia, kwa sababu ameongoza tangu nizaliwe. Nasikia tu yuko katika kiti ambacho anashikilia sasa hivi. Ni mtu mwenye alifanya kazi na Jomo Kenyatta, akafanya kazi na Daniel Toroitich Arap Moi, akafanya kazi na Kibaki, akafanya kazi na Uhuru Kenyatta, sasa hivi anafanya kazi na William Ruto. Kwa hivyo hayo ndio tuliweza kushuhudia katika mkutano ule, ingawa watu wengi hawakuhudhuria, kuna viti vilikuwa vacant ama nafasi ilikuwa kumaanisha waliona ya kwamba sherehe hizi sio za kawaida, ila tu ni sherehe ambazo ni za muonekano wa siasa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kuhusiana na uchaguzi ujao wa 2027. Wengine wamesahau kusherekea, ila tu ni kampeni ambazo zimeshika kasi katika maeneo mbalimbali humo nchini. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at the WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.